Nitazungumza juu ya kupanda viwango katika Roho Mtakatifu. Kupanda viwango katika Roho Mtakatifu. Na nitajaribu sana kujitahidi kuzungumzia viwango hata kama ni vitatu, lakini kuna viwango vingi sana vinaweza vikafika 100 ili somo langu. Lakini nitazungumzia hata vitatu au viwili, ni viguseguse tu tufike mahali. Bwana asifiwe sana. Na shukuru kwa sababu Baba ameshaomba kwa ajili ya neno. Na taka kwanza nitoe utangulizi kwa nini nina sababu ya kulifundisha hili somo. Nilianza kulifundisha hili somo baada ya kushangaa watu wa Mungu wengi ambao tulikuwa nao tumeanza nao vizuri, alafu wakaishia kusambaratika kabisa, hawapo. Wengine walikuwa na nguvu sana kuliko hata sisi hapa tulipo. Wengine walikuwa wakati sisi tunaokoka, wengine walitutia moyo, tusonge mbele, twende, simama imara, Andulile, songa mbele, tukawa tunaendelea. Lakini ilikuja kuniumiza sana kusikia wengine hatuko pamoja nao katika safari. Hatuko nao kwa Yesu, hawaendelei mbele tena. Ilinichanganya sana watu walivyokuwa, watu wa Mungu wanavyosambaratika. Pamoja na kuwa na walikuwa wananena sana, wananena sana, kwa lugha sana, wanaomba sana, wanafanya hivi vizuri sana. Unajua ilinichanganya kwa sehemu. Itakuwaje mtu aokoke, abatizwe katika maji, abatizwe katika Roho Mtakatifu, ajazwe Roho Mtakatifu, akishabatizwa katika Roho Mtakatifu, anene, baadaye aishie kilabuni. Sasa siku hizi analewa sana. Siku hizi ni kahaba wa kutupwa, ni mtu asiyefaa kabisa. Siku hizi ni mtu aliyeshindikana, hafai huyo mtu. Yaani sijui kama wewe unakuwa na mawazo ya kutafakari kama mimi wakati mwingine. Mimi nakaa chini wakati mwingine najiuliza, napata shida. Alinena kabisa kwa lugha. Tulimuona kabisa alikuwa mstari wa mbele. Alikesha hata kwenye mikesha tulikuwa naye katika ibada. Kwa nini tuishie kunena tu kwa lugha na kuishia kulewa, kuishia kwa lugha, kuishia kusambaratika, kuishia kwa lugha, tunene kwa lugha? Kwa nini? Kwa nini iwe hivyo? Mtu anaokoka vizuri, anabatizwa vizuri, amejazwa Roho vizuri, ananena kwa lugha, mwisho utasikia alisharudi nyuma, yuko kule mbali. Hatuwezi kuishia maisha hayo. Hatuwezi kuishi kama watu ambao hatuna malengo, hatuna matumaini tunakokwenda, wala hatujui tunakoelekea. Yaani tunaishia tu kama fashion, kama dini ya kawaida, kufanyaje tupotee. Kuna malengo tunayo, kuna mahali tunakokwenda. Na lazima tufike salama kule tunakokwenda. Hatutaishia tu kunena kwa lugha. Oh, siku hizi anavuta sigara sana. Kunena kwa lugha siku hizi ukitaka kumuona muangalie pale mtaani au muangalie kule yuko hivi, inauma sana. Kwa ni vizuri nilipokaa chini nikatafakari sana, Mungu akaniambia ufundishe juu ya viwango vya Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nitagusa kidogo tu kwa sababu ya muda ambao leo nitakuwa nao ni mdogo. Nitagusa hiyo habari na ninapenda kabisa, na ndio maana siamini kabisa mtu kama ameokoka serious total, yani ameokoka serious kama hajajazwa Roho Mtakatifu na hayuko katika mazingira mazuri ya Roho Mtakatifu. Na natamani hata yule ambaye mwaka jana na mwaka juzi alipata Roho Mtakatifu apate kiwango, aelewe anatakiwa aende stage gani.
Unajua Mungu wetu ni Mungu wa kuongezeka, imani hadi imani, utukufu hadi utukufu, hatua hadi hatua. Sema amen. Haiwezekani tukawa tunashuka, tunatakiwa tuendelee kupanda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuongezeke viwango hadi viwango. Kama mwaka jana tulikuwa kiwango fulani, mwaka huu tuwe hapa, mwaka kesho tuwe kiwango kingine. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tusome katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 4 mpaka ule wa 8. Biblia inasema, Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 4 mpaka ule wa 8. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu. Huyu ni Bwana Yesu. Bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Huyu mtu anataka kutueleza kwamba baada ya siku chache mtu akishaokoka lazima apokee Roho Mtakatifu. Sio baada ya miaka mingi sana, baada ya siku chache. Kama amemaanisha kuokoka, lazima apokee Roho Mtakatifu. Maneno hayo yamerudiwa katika vitabu vitatu tofauti. Katika kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 32 hadi wa 34, Biblia inasema, tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Katika kipengele hicho alitaka kutuambia pointi moja tu kwamba anayewapa watu Roho Mtakatifu ni mwana wa Mungu. Sema amen. Maneno hayo tena yamekuja kurudiwa katika kitabu cha Mathayo 11 mstari, Mathayo 3 mstari wa 11. Wakati mwingine Bible School tuliambiwa ili kuonyesha uzito na umuhimu wa hayo maneno yale, ukiona yamerudiwa rudiwa hayo maneno sana, yana uzito wake, yana umuhimu wake, yana namna yake. Kwa hiyo usiyapuuzie hata kidogo. Kweli mimi nawabatiza kwa maji, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza katika moto usiozimika. Bwana asifiwe sana. Hapo amezungumzia mambo mawili aliyoyakazia. La kwanza ni ubatizo wa Roho Mtakatifu, na la pili ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Baada ya mtu kubatizwa katika kama Roho Mtakatifu, lazima ateketeze kazi zote za shetani ndani yake, yawe magonjwa, yawe mapepo, viwe vifungo, iwe mizimu, iwe tamaa, iwe hasira, iwe giza la aina yoyote lililo katika maisha yake. Nguvu iliyomo ndani ya Roho Mtakatifu, na kuonyesha kwamba mtu hawezi akawa na Roho Mtakatifu wakati huo akawa ni muongo, akawa na Roho Mtakatifu wakati huo akawa ni mzinzi, akawa na Roho Mtakatifu wakati huo akawa ni mchawi.
Haiwezekani. Akawa na Roho Mtakatifu wakati huo huo akawa anafanya vitu ambavyo ni kinyume na Mungu Mtakatifu. Kwa atakapokuja anasema atateketeza kila kazi mbovu iliyomo ndani ya mtu. Atateketeza kabisa. Hata leo kama wewe ulikuwa bado hujapata, nitakapoomba baadaye atateketeza. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Atateketeza chochote kilicho katikati yetu kilicho kibaya. Yaani atateketeza. Hata kama utasema sasa hivi nikimbie, nitoke nisiwemo kwenye ibada kabla hajaanza kuomba kisije kikateketea, hata kama ukitoka nje kitateketea. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani atateketeza. Haiwezekani madhabahu ikasema kisitokee. Atateketeza. Punga mkono kama unanielewa namna hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nisikilize. Na labda niongeze andiko moja katika Waefeso 3 mstari wa 16. Awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Sema amen. Narudia tena hilo andiko, labda niliseme tena. Anasema awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Tunataka kuelewa kwamba hapa kazi kubwa ya Roho Mtakatifu ni kuufanya imara ule utu wa ndani. Unaweza ukajipima kwamba uko vipi katika utu wa ndani. Wengi wanajitahidi sana kuimarisha utu wa nje, lakini kazi kubwa sana ya Roho Mtakatifu ni kuufanya imara ule utu wa ndani. Ndio maana katika viwango wakati mwingine hata vya kawaida, nikiacha kuzungumza lile somo langu, tunatofautiana sana, kwa sababu inategemea huyu mtu amefanywa imara kiasi gani katika utu wake wa ndani. Tunatofautiana sana. Wengine kwenye utu wa ndani wako imara sana, wengine wako kati, wengine wako chini, wengine wameshuka sana katika utu wa ndani. Ila utu wa nje wengine ni mabingwa kabisa kabisa kwa namna yote. Hata kusimulia vitu mpaka utakaa chini. Lakini kwenye utu wa ndani wengine ni sifuri, hawana. Na ndio maana huwezi kumlinganisha mtu ambaye ana viwango vya Roho Mtakatifu sawa sawa na mtu ambaye hana viwango vya Roho Mtakatifu. Mtu anayejishughulisha sana na Roho Mtakatifu huwezi kumfananisha na mtu ambaye hajishughulishi na Roho Mtakatifu. Huwezi kumfananisha mtu ambaye amebobea sana katika nguvu za Roho Mtakatifu na mtu ambaye hajabobea katika nguvu za Roho Mtakatifu. Tofauti sana. Kwa sababu yule ameimarika katika vile viwango vya utu wa ndani. Pamoja na kwamba unaimarisha na kushughulikia viwango vya utu wa nje, lazima ufikirie kuimarisha viwango vya utu wa ndani. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hiyo ni ili upate kufanikiwa kuimarisha viwango vya utu wa ndani, lazima ukubali kukaa chini ya Roho Mtakatifu. Wakati mwingine ninamshangaa sana Bwana Yesu, namshangaa sana. Nikisoma katika kitabu cha Injili ya Luka mlango wa 4, mlango wa 4 mstari wa 18. Nikisoma tena katika kitabu cha Isaya 61. Namshangaa sana. Yaani Roho Mtakatifu yeye Yesu aliamua akiwa duniani alikuwa katika namna mbili. Alikuwa mwanadamu 100% na akawa Mungu 100%. Sasa alipokuwa duniani kitu kikubwa alichokifanya ili tujifunze alivyosema jifunzeni kwangu. Kitu kikubwa alitangulia kusema Roho wa Bwana yu juu yangu. Yaani alikubali Roho Mtakatifu awe juu yake, yeye awe chini na vitu vingine vyote viwe chini, ili ule utu wa ndani Uwe imara na watu wauone, wautazame, wafuate na wajifunze kwake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Najua leo kikubwa kinachotawala ni kwamba leo hii Roho wa Bwana hatumweki juu yetu, tunamweka chini yetu. Tunamweka chini yetu na tunamwambia tufuate. Nataka ufanye hii, tekeleza hiki. Yaani kikubwa sana ambacho kanisa sasa hivi linatamani kama Roho asikilize. Roho kazi yake yeye sio kutufuata sisi. Sisi tunatakiwa tuwe chini yake, tumfuate, tumsikilize ili tupate vile viwango vinavyotustahili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na utu wetu wa ndani upate kuimarika, uwe imara. Lakini leo hii Roho Mtakatifu tunamwagiza, tunamcontrol. Ni kama leo hii watu hata tunapoomba wakati mwingine badala Mungu alituambia, kwa mfano sijui tunafanyaje. Mungu alituambia enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili. Lakini sisi tunapopiga magoti tunasema Mungu nenda, nenda Mungu. Nenda kaokoe. Hivi mkubwa nani kati ya sisi na Mungu? Nani alitangulia kumtuma mwenzake? Mbona hatusemi tunamung'unya? Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ilitakiwa sisi kusema Mungu nenda pamoja na sisi kuwaleta watu kwa Yesu. Kuna neno moja aliwahi kuzungumza mtumishi wa Mungu Bonke, tulikuwa naye wakati fulani alipokuwa amekuja kule kwetu Dar es Salaam, alipokuja hapa Tanzania. Alizungumza akasema waombaji, akazungumza kwa waombaji akasema maombi bila uinjilisti ni sawa na bunduki bila baruti. Manake tunapoomba tuende na sisi tukafanye kazi ili yale maombi yawe imara. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na akasema uinjilisti bila maombi ni sawa baruti bila ile nani yake ya kufanyaje, haisaidii. Kwa sababu hili ni agizo kuu, wote tukahubiri injili kwa kila kiumbe, kila mtu pale ulipo, kokote utakakokwenda, namna yoyote utakayokuwa, kuhubiri lazima uhubiri. Jina la Yesu libarikiwe. Kila mtu hapa ni mhubiri, lazima ahubiri injili na alete watu kwa Yesu. Hayo maombi unamuombea nani? Yafanye nini? Umeomba miaka na miaka lakini haujawahi kwenda kuhubiri injili. Ndio hiyo sawa na bunduki ambayo haina baruti ndani yake, haina chochote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nirudi katika somo lenyewe. Nizungumzie juu ya viwango vya Roho Mtakatifu. Nataka nianze kuzungumzia kiwango cha kwanza. Nimesoma katika Matendo ya Mitume mlango ule wa kwanza mstari wa 4 mpaka ule wa 8. Anasema msitoke Yerusalemu, muingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Alafu mwisho anasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hatuna nguvu wala hatuwezi. Hatuwezi bila Roho Mtakatifu. Tukimwacha nyuma tutashindwa. Akitangulia mbele tutashinda, akiwa juu yetu tutashinda, tutafanikiwa. Lakini tukimwacha nyuma tutashindwa, hatutaweza. Akitangulia mbele, akiwa juu yetu, kila mmoja katikati yetu amruhusu Roho Mtakatifu awe juu yake, awe ndiye bosi, awe ndiye msemaji mkuu, awe ndiye tumaini lake, ndiye kiongozi, ndiye tegemeo, ndiye msaada, tutashinda. Maneno haya kama nilivyosema tena yakarudia pale sehemu ile ya Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 32 na 34. Anazungumzia juu ya kubatizwa tena katika Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu kiwango cha kwanza, mtu anapopokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu na uwezo wa Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza, unaitwa ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Sasa wengi hapo ndipo walipoishia, wameishia hapo. Ananena kwa lugha, baadaye unasikia alisharudi nyuma. Anena kwa lugha, alishaacha. Na hasa kama haombi, hafanyi lolote linaloendelea. Kiwango cha kwanza kabisa mtu anapopokea ile nguvu ya Mungu ya Roho Mtakatifu unaitwa ubatizo. Kiwango cha kwanza kinaitwa ubatizo wa Roho. Kiwango cha kwanza kabisa mtu anapopokea nguvu ya Roho Mtakatifu, kama Yesu alivyowaambia msitoke kwanza, mvikwe, mpokee uwezo, kinaitwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Haitoshi kulizika pale ulipo. Na katika Yohana 1:32 tunaona mpaka 34, anayebatiza watu kwa maji anaitwa Yohana. Anayebatiza watu kwa Roho Mtakatifu anaitwa Yesu. Anasema nami nimeona tena nimeshuhudia ya kwamba anayewabatiza watu kwa Roho Mtakatifu ni mwana wa Mungu. Hivyo vitu tunataka uvijue. Roho Mtakatifu atolewi na kiongozi wa dini. Roho Mtakatifu atolewi na mhubiri wa viwango vya aina yoyote. Roho Mtakatifu anatolewa na mwana wa Mungu na Yesu mwenyewe. Na hiyo alifanya vizuri. Tungekuwa tunamtoa sisi, pangekuwa hapatoshi. Tungekuwa tunapendelea. Unatembea ukimuona labda kama unasema da, I say leo tai yako nimeipenda sana, ngoja nikuongezee Roho Mtakatifu.
Amina.
Ningekuwa namuongezea. Ningekuwa huyu baba hapa bwana yuko makini sana na neno la Mungu. Yaani saa zote anaandika. Mzee ubarikiwe sana, ngoja nikuongezee Roho Mtakatifu. Tungependeleana sana. Ningesema huyu ni kabila langu, huyu wa kwetu, ngoja nimjazie sana. Huyu mama hapa ananibariki, ngoja nimjazie zaidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ningekuwa naangalia, yule kapiga solo nzuri sana, ngoja tummiminie nyingi zaidi. Kwa ikaonekana hiyo kazi aifanye yeye. Hakuna yeyote ambaye amekamilika vile viwango vya kutoa yeye hiyo Roho Mtakatifu, ni yeye peke yake, Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hatazami sura, hatazami viwango vya elimu, vya kifedha, vya mafanikio, vya maisha. Anaangalia jinsi mtu alivyo tayari kuimarika ule utu wa ndani. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo yani angekuwa anatoa, ingeruhusiwa. Sijui wengine wanasomaje Biblia, maana mimi siku nilipokuwa napata kipaimara, kiongozi wangu alichukua Biblia. Biblia ilikuwa safi nyekundu kabisa kama hivi, yani ule wekundu kabisa. Alafu akatembea kama ananyata, akanipa, pokea Roho Mtakatifu. Mimi niliposhika ile Biblia nikajua nimepata Roho Mtakatifu, nikaondoka kivyangu. Siku hiyo nililewa hata vifungo vya suruali sikufunga. Nataka kueleza kwamba ukweli Roho Mtakatifu hatolewi na mwanadamu awaye yote, anatolewa na Yesu asiye na upendeleo. Yaani ukweli Roho Mtakatifu hatolewi na mwanadamu awaye yoyote. Ndio siku hiyo inanifanya nijifunze kwamba Roho Mtakatifu hatolewi na kiongozi wa dini. Ndio maana hata kama uko kule nyuma, Mungu atakupa. Hata kama uko hapa atakupa. Hata kama uko huku utapewa. Cha msingi tu utamani Mungu akufanye imara katika ule utu wa ndani. Basi tamani kuimarishwa, Mungu atakupa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kazi kubwa sana ya kwanza, nyingine hapo tumesoma katika Mathayo, yeye ni kuteketeza na kuchoma kazi za ibilisi ndani ya watu. Kuna vitu vingine vinaonekana kama magonjwa, lakini sio magonjwa, ni nguvu tu za hila. Kwa hiyo kazi yake ni kuteketeza, ni kuchoma, ni kuharibu, hata kama ni imetesa kiasi gani. Kwa tafsiri nyingine, Mtu akishampata Roho Mtakatifu, mapepo hayawezi kukaa tena katika maisha yake. Yaani inakuwa ni mwisho wa pepo kukaa, mwisho wa majini kukaa, mwisho wa uchawi kukaa, mwisho wa hila za shetani kukaa ndani yake. Japokuwa nilipoenda nchi fulani kuhubiri, nikakutana na watu fulani. Nimkuta dada mmoja alikuwa ni mjuaji kweli hiyo nchi sana. Wakati naeleza kwamba huwezi ukakaa na Roho Mtakatifu na mapepo wakati wewe yakawemo ndani yako. Akasema, mchungaji usiseme hivyo. Yaani alikuwa ni dada mmoja msomi, muelewa kabisa kabisa kabisa. Nikasema kwa nini? Akasema usiseme hivyo bwana. Kama mimi hapa nilipo mapepo ninayo na Roho Mtakatifu ninaye. Yaani kadada kasemaji kweli kweli. Kanaongea mpaka midomo kanakunja namna hii kabisa. Usiseme mchungaji, Roho Mtakatifu ninaye na mapepo ninayo. Lakini baadaye ilikuja kueleweka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baada ya kushuka ile nguvu ya Roho Mtakatifu, mapepo yote yakaondoka. Sema amen. Hatuwezi tukaomba hapa Roho Mtakatifu ashuke, pepo zikakaa ndani. Sio rahisi. Sio rahisi pepo zikakaa hata kidogo, sio rahisi. Yaani lazima akishuka anateketeza na angamiza na sambaratisha. Hata kama zilijificha sana, hata kama kulikuwa na namna fulani, lazima moto wake. Huwezi falme mbili zikakaa sehemu moja, nuru na giza haziwezekani. Haviwezekani vikakaa falme mbili pamoja. Lazima ufalme mmoja ukiingia wa nuru, wa giza uondoke. Ukiingia wa giza, wa nuru uondoke. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kiwango cha kwanza cha Roho Mtakatifu ni kule kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Mtu anapopata Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza, unaitwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Anampata Roho Mtakatifu. Na maandiko yananiambia ishara yake ni, kuna ishara zake hapa zinaonekana ishara zake. Hebu tuangalie katika Matendo ya Mitume. Acha niende kama Roho Mtakatifu anavyokwenda. Matendo ya Mitume mlango wa 19. Ikawa Apolo, mstari wa kwanza. Ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yani Yesu. Waliposikia haya, wakabatizwa kwa jina lake Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Ukienda katika Matendo ya Mitume 2 utakuta tena eneo hilo tena, wakaanza kunena kwa lugha baada ya hatua hiyo, kujiliwa kwamba wamejiliwa na Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 2 mstari wa 4. Na sehemu nyingine kadha wa kadha, kwamba ilikuwa ni ishara moja ya kwanza kubwa sana kuonyesha hawa wamebatizwa katika Roho Mtakatifu. Haina maana ndio wamemaliza shule yote ya mbinguni, ndio wamekamilisha, basi ndio hivi imetosha. Hapana. Hiyo ni hatua ya kwanza kabisa. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni mtu anapompata mtu kwa mara ya kwanza, anapompata Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza. Mungu Roho Mtakatifu anapoingia katika maisha ya mtu binafsi, maana Roho Mtakatifu ni Mungu katika nafsi ya tatu, ni nafsi ya tatu. Kwa anapoingia kwa mara ya kwanza ni ubatizo tu, ni hatua ya kwanza. Haipaswi mtu alizike aanze kujenga jeuri na kiburi na nini. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Unaweza ukayakuta hayo katika Matendo ya Mitume 2 mstari wa 4, ishara hiyo, na Matendo ya Mitume 10 mstari wa 44 na 46. Kwa wale wanaoandika tu, nimeweza kuweka mazingira hayo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini kuna kiwango cha pili. Kuna kiwango cha pili nacho kinakuja kwa watu ambao ni waaminifu katika nyumba ya Mungu aliye hai.
Watu ambao ni waaminifu, waaminifu katika kila jambo nyumbani mwa Bwana. Katika ibada hawakosi. Maana kiwango cha kwanza cha kupima mtu huyu ni mwaminifu mbele za Bwana ni ule ibada. Cha kwanza ni ibada ndani ya moyo wake na maisha yake. Ibada inalia, ibada inazungumza. Anaweza akafunga duka akaenda ibada, akafanya hivi akaenda ibada, akashughulika, akaacha shughuli zingine, anakumbuka ibada. Hata kama yuko kazini, yuko kwenye biashara, anakumbuka ibada. Maana kama ibada haimo moyoni ya Mungu, basi kuna ibada ya dunia imetawala katika maisha. Kama ibada haizungumzi ndani ya moyo wako, hailii ile ibada ya Mungu, lazima kuna ibada ya dunia inayozungumza katika maisha ya mtu. Wote tulikuwa tumefanya shughuli mbalimbali za kikazi, za kibiashara, za nini, lakini kuonyesha kwamba huyu mtu yuko vizuri na Mungu wake, ibada lazima imsumbue ndani yake, apate shida. Ndio maana unaweza ukakuta hata wakubwa wa nchi ibada inawasumbua, wanaenda kwenye ibada. Pamoja na yote anatambua ibada kwamba ni kitu cha muhimu sana katika maisha yake. Kwa hiyo kiwango cha pili kinakuja mtu anapokuwa mwaminifu katika ibada, katika maombi, katika mikesha, katika shughuli zote za kanisa anazotakiwa afanye vizuri. Zote mtii katika hizo, ni mwaminifu. Kinakuja kiwango cha pili. Akiwezi kuja kwa mtu ambaye akielekezwa hafanyi, akiagizwa hatekelezi, wakisema hivi yeye anafanya hivi, wakimwambia nenda hivi anaenda hivi. Huwezi kukipata hicho kiwango. Utaishia kunena kwa lugha. Na lugha ni ishara tu, Biblia inasema. Wala sio ndio umemaliza, umehitimu, hapana, sio hivyo. Na usipofanya vizuri unaweza ukashangaa mtu ananena kwa lugha, baadaye anaacha njia ya Mungu, anaacha njia ya Mungu, ananena kwa lugha, anaacha njia ya Mungu, ananena kwa lugha. Na Mungu kwa sababu sio mgambo wala sio polisi, hanyang'anyi lugha. Unamkuta mtu mpaka ameshaingia na kirabuni, lakini kwa lugha ananena. Amevaa na ilizi, lakini kwa lugha ananena, sio issue. Unajua zile lugha Mungu anazo nyingi, na Mungu ni tajiri, na Mungu ni mwenye uweza mkubwa kiasi kwamba hanyang'anyi wala haondoi lugha hata kuacha. Ataenda, atafanya uasherati, lugha atakuachia tu, utakuja utanena. Baadaye inakuwa kama lugha ya mapepo tu kama kawaida. Mtu anaendelea, anakuwa ni maisha. Kwa sababu sio mwaminifu katika. Lakini akiwa mwaminifu katika kila jambo ambalo Mungu anataka alifanye nyumbani mwa Bwana, kuna kiwango cha pili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kinaitwa kujazwa na Roho Mtakatifu. Sema amen. Kiwango cha pili ni kujaa. Mtu anakuja anajaa. Najua kuna watu leo hii wanaotusumbua ndani ya kanisa wengi, sio kanisa hili tu, makanisa mengi, ni wale ambao hawajajaa. Sio kama unanielewa. Wasumbufu wa kanisa la Mungu wengi ni wale ambao hawajajaa Roho Mtakatifu. Huwezi ukamkuta mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu akasumbua. Huwezi kumkuta msumbufu ambaye amejaa vizuri Roho Mtakatifu, hawezi kuwa msumbufu katika nyumba ya Bwana. Kwa wengi wasumbufu na watesi wengi ni wale ambao hawajajaa Roho Mtakatifu. Walibatizwa tu katika Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha, kwa hiyo wamejenga na kiburi kabisa. Utaniambia nini? Mimi kwa lugha nanena kama yeye. Utasema nini? Lugha mimi nanena. Anacho nena yeye na mimi nanena kama yeye. Kwani ana nini zaidi yangu? Kwa mpaka kiburi kinaibuka, jeuri inaibuka, shetani anapitia hapo, anapanda vitu fulani vibaya vya ajabu vinakaa ndani ya mtu. Na shetani hatishwi na lugha wala imbabaishi. Kwa lugha tu haiwezi kukufanya umalize kila kitu, mahitaji yako timize ya kimbinguni. Lugha peke yake hapana. Kuna hatua ya pili inaitwa kujazwa na Roho Mtakatifu. Sema amen. Watu wakishabatizwa wanatakiwa watunze maisha matakatifu, waishi maisha matakatifu ili apate kiwango kingine cha kujaa. Kubatizwa na Roho Mtakatifu ni mara moja tu, ubatizwi mara mbili. Ndio maana tunaitwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu kupata Roho Mtakatifu ni mara moja, haifanyiki mara mbili.
Lakini kujazwa na Roho Mtakatifu ni kila siku, lazima ujae, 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 ujae. Kila siku lazima ujae. Kujazwa ni kila siku. Unapomwimbia Mungu unajazwa. Unapomtolea Mungu unajazwa. Unapohubiri Injili unajazwa. Unapoomba unajazwa. Unapoishi maisha matakatifu na kuwa mwaminifu katika mambo mbalimbali ya kimungu unajaa zaidi. Unaposoma neno unajaa. Unapotafakari neno unajaa, unaendelea kujaa, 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 kujaa. Nisema nitatoa mfano fulani, lakini tusome andiko hili katika Matendo ya Mitume 4 mstari wa 30 hadi wa 31. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa kukata tu, kuna maeneo na maeneo na maeneo ambayo yanahusiana na kujaa. Kadri walivyokuwa wanafanya yale mambo ya Mungu, walikuwa wanajaa. Wanafanya mambo ya Mungu kwa uaminifu, kwa bidii, kwa hivi wanajaa Roho Mtakatifu, wanajaa Roho Mtakatifu. Naomba nitoe mfano. Niliomba chupa tatu. Nionyeshe mfano. Nitazipata hizo chupa za maji. Sijui nani alikuwa nazo. Amen. Naomba ushike hapa. Niliomba nitoe mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpe hiyo ashike. Fuatilie. Unaziona hizo chupa? Unaziona jinsi zilivyo? Hii ina nini? Ina nini? Mtu ambaye bado hajabatizwa katika Roho Mtakatifu kunakuwa na sura ya jinsi hii. Yaani huwezi kushindana na shetani kwa namna yoyote bila Roho Mtakatifu. Yesu alianza kwenda kupambana na Roho Mtakatifu na shetani baada ya Roho Mtakatifu kuwa juu yake. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sogea mtu mwingine, uwe karibu nami, usiwe mbali. Sahani yako hata ukiacha tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hii hujanifungulia. Hii ina nini? Maji yamejaa hayajajaa? Huyu mtu ni mtu ambaye tayari amepokea nguvu ya Roho Mtakatifu, amebatizwa katika Roho Mtakatifu. Hebu tumpe Bwana makofi ya shangwe na kelele. Tapata kifuniko cha Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nipate kifuniko cha biki cha plastiki chochote kama kipo niletee. Kile chepesi chepesi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unamwona huyu? Umeona huyu? Huyu ni mtu ambaye tayari amebatizwa katika Roho Mtakatifu. Ana kitu ndani, si ndio? Ana nini? Ana kitu ndani. Lakini je, sogea. Hapa huwezi kuongeza kitu kingine chochote kwa sababu haijajaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaweza ukaongeza chochote ukadumbukiza na kikakaa. Mfano wake ni hivi, si kimeingia? Kwa sababu hakuna nini, akijafanya nini? Hajajaa. Unaweza ukaongeza uongo, utapeli, ushirikina ukaongeza. Fungua hiyo nyingine niletee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Chochote kinaweza kikaongezeka kwa sababu huyu mtu hajishughulishi kabisa, hajajaa, yuko ameridhika tu. Yeye anachojivunia ni kiburi tasiki. Na mimi nishajazwa Roho, wala usinichezee. Na ukinifanyia fujo na kutia kofi. Roho Mtakatifu ni naye. Yaani ujeuri kabisa, akafanya fujo kabisa, akakufanyia hivi. Usinisumbue mimi. Mimi Roho ni naye na mbinguni naenda. Wala huwa hatukatai, mbinguni unaenda, umeokoka, umebatizwa. Sawa, na Roho Mtakatifu umebatizwa katika Roho, lakini bado Bwana una kazi ya kufanya. Hebu ni sogea kwa mbali hivi. Rudi nyuma hivi. Unaona hivi?
Unaiona hii? Kadiri anavyoomba, anavyosoma neno, anavyozidi kuwa mwaminifu katika mambo ya Mungu, anamtafuta Mungu, mwaminifu katika kila jambo takatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Aka kadude kwa sababu tu kamelala hivi, lakini kalitaka katoke. Akataki kukaa tena humo ndani. Kadiri anavyojaa, jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani kalitamani kabisa kapande, kama kasingekuwa karefu kamekaa hivi. Yaani kadiri anavyoomba, anavyosoma neno, vitu vinatoka vyenyewe tu, vinapanda vyenyewe vinatoka. Hapa hii imejaa, haijajaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hii imejaa. Hatua nyingine inayofuata ni nini sasa? Kufurika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kufurika, akishafurika huyu vitu vitakavyo, hiki kingekuwa kishatoka kama kisingekuwa kinani, kangekuwa kadogo, kalishaenda zake. Uongo ulishakimbia. Hauna haja ya kukaa humu ndani, kilikuwa chini kimepanda huku chini. Hasira, fitina, sijui uzushi, hila zote zishakimbia ndani. Hatua ya pili ni kujaa. Mtu anatakiwa ajae. Akijaa kila kitu kilicho ndani kinatoka. Upate nafasi ya kuongeza kitu. Na ushahidi kwamba huwezi kuongeza kitu, angalia ninavyoyaweka haya maji. Yanafanya nini? Imefurika, inamwagika. Kinachomwagika ni upendo, amani, furaha, uvumilivu, uaminifu, utu wema, fadhili, upole, kiasi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani ile tu kubatizwa tu na Roho Mtakatifu, hilo tunda la Roho bado nahitaji msaada wa ziada. Tena utasubiri sana kama hauna bidii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani kiwango kizuri sana ni kujaa na kufurika, alafu lile tunda la Roho tuanze kuliona katika maisha yako. Sema amen. Mwambie mwenzako usirizike tu na kunena kwa lugha. Ni lazima ujae na ufurike. Tuone tunda la Roho ndani yako. Tuone upendo, tuone amani, tuone furaha, tuone uvumilivu, tuone uaminifu, tuone utu wema, tuone fadhili, tuone upole, tuone kiasi. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kunena tu kwenyewe haitoshi. Unatakiwa lazima uchukue hatua, na ukitoka hapo kuna hatua zingine zitakazoendelea baada ya hapo. Na kupata kitu kinaitwa tunda la Roho ufikie, kunahitaji kazi ya ziada, uongeze speed. Ndio maana tuna watu wengi leo sio wavumilivu, wengi sio waaminifu, lakini ameokoka tunaye, sio mwaminifu, sio waaminifu kabisa. Wengine hata humu humu tunaweza tukaibiana humu humu tukaibiana. Unajua watakatifu tunaiba kitaalamu sana. Huwa hatuibi ovyo ovyo, tunajua jinsi ya kuiba. Mara nyingi ni vitabu, tenzi, CD, nikopeshe hela fulani kesho nakurudishia. Yaani tunaiba kiaina, kistaarabu. Niliona mwingine siku moja alitamani simu ya mwenzake ya milioni 1.5 Dar es Salaam. Akaomba, naomba nisikilize kidogo simu, kuna kitu fulani nataka niongee. Sasa yule akamwamini, una shida shika simu. Alipoishika akaanza halo, anazunguka nyuma ya nyumba, halo, ashaenda huko nyuma, halo, miaka 7 kuonekana kanisani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunahitaji Mungu aturehemu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwambie mwenzako usirizike na kiwango ulicho nacho hapo ulicho. Tafuta kiwango cha pili na cha tatu, na baadaye utapata kiwango cha 4 na cha 5. Leo sitaki kugusa hivyo viwango vingine kabisa. Nataka nikufikishe hapo. Tafuta, tamani kupata tunda la Roho.
Roho Mtakatifu huyu ni wa muhimu sana katika maisha yetu. Ukiangalia mtumishi wa Mungu Petro alikuwa ni mwanafunzi katika chuo ambacho principal alikuwa ni Yesu. Lakini pamoja na kwamba ni mwanafunzi katika chuo ambacho principal wake alikuwa ni Yesu, kabla ya hii nguvu ya Roho Mtakatifu nayoizungumza, alimkana Yesu mara tatu. Kwa lugha nyingine alianguka dhambini mara tatu, sio mara moja. Lakini sio hakuwa anafundishwa na Andulile, hakuwa anafundishwa na walimu wetu tulio nao akina Goera akina nani hapa. Alikuwa anafundishwa na Yesu, ndiye alikuwa ni principal wake. Fikiria wewe mtu, pamoja na kufundishwa na Yesu, Yesu ndio principal wako, na bado inaonekana Petro alifeli mitihani mara tatu katika hilo darasa, lakini bado alifeli, hakufaulu. Ila alipokuja kupata hii nguvu ya Roho Mtakatifu serious, ilipokaa ndani yake na akajazwa na ikakaa vizuri. Ukianza kusoma Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12 unaona alivyokuwa jasiri. Semeni ninyi kama mnapinga habari za Yesu. Mpaka nasema mimi nasema hapana jina jingine chini ya mbingu litupasalo sisi kuabudu isipokuwa ni jina la Yesu peke yake. Tunataka wakati mwingine tumekosa humu watu wazuri wa kuhubiri injili maeneo, mna maeneo mazuri ya kuhubiri, mna fursa za kuhubiri injili nyingi, lakini ujasiri wa Roho Mtakatifu haumo ndani. Ile nguvu ya kukufanya wewe uwe tayari na uhubiri na ufanye nini, inawezekana inapungua. Ni kweli unanena na kwa lugha vizuri tu, wakizungumza habari ya kwenda kushuhudia hauko tayari, wakizungumzia habari ya kwenda kuhubiri mitaani hauko tayari, unakimbia, unaogopa kabisa wataniona. Tunahitaji kuchochea, tuongeze nguvu na viwango vya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana Biblia inasema mtu asiye na Roho Mtakatifu ni kama yatima kabisa. Tena nafuu yatima wa mwilini kuliko yule wa kiroho ambaye Roho Mtakatifu hayumo ndani. Sasa sitawaacha ninyi yatima. Bila Roho Mtakatifu mtu ni kama yatima. Hawezi kukabiliana, hawezi kushinda, hawezi kupambana peke yake kwa akili. Na sasa hivi tunasubiri unyakuo kabisa. Kila mmoja anasubiri kwa hamu. Lakini Biblia inasema yule Roho aliyemfufua Yesu katika wafu kwenye Rumi 8 ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyo Roho ndio nafikiri hiyo siku ndiye atakayetengeneza magnet fulani ya kwamba sisi sasa kunyakuliwa, yani huo unyakuo wetu tunaomsubiri, tunahitaji hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu iliyokaa vizuri ndani. Hiyo nguvu ndio iliyomtoa kule mautini Yesu, ikamuinua kumpandisha juu. Ndio nguvu itakayotufanya na sisi siku ya unyakuo tutengeneze connection na yeye twende. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anza kutafakari hivi itakuwaje kwaje. Mara nyingi sasa nazungumza, nilikuwa nazungumza hata sasa, nilikuwa nazungumza hata juzi, hata sehemu gani, nasema sitaacha kuzungumza juu ya kuja kwa Yesu. Kumekaribia sana. Yaani Yesu yuko karibu, Biblia inasema kuliko tulivyoanza kuamini. Hilo andiko linatimia vizuri sasa. Unajua zilizungumzwa ishara nyingi. Ishara nyingi zimeshatokea zote. Tukija kwenye matetemeko yalishapita. Yametugusa mpaka kwenye nchi yetu tumeyaona. Mpaka alikuwa kama msiba kwetu. Ukizungumza mafuriko mataifa makubwa huko wala mambo gani huwezi masunami manini yalishapita. Vita ndio hatusemi, kila mmoja anafahamu. Na tulikuwa tunangojea ishara moja kubwa sana ambayo ni kwamba injili itahubiriwa kila mahali. Sasa hivi kila TV inanena habari za Yesu. Kila redio inanena habari za Yesu. Ungefungua masimu, sijui ma WhatsApp, sijui Instagram, sijui vitu gani, Facebook, utakuta ni neno la Mungu limejaa humo. Sasa tunangojea injili hipi ya nani atakayehubiri afanyeje? Magazeti yote ni injili, kila mahali injili. Yaani hakuna mahali ambapo injili haizungumzwi. Hiyo ndio ishara Kubwa sana tuliokuwa tunaisubiri. Lakini hatuwezi kumsubiri Yesu bila kuimarisha nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hatuwezi kumsubiri Yesu bila sisi ni kujiimarisha. Kadri tunavyoona siku zinazosogea tunajiimarisha. Nilikuwa kiwango hiki, nataka kiwango hiki. Nilikuwa hapa, nataka Mungu niongeze nisonge mbele zaidi. Nilikuwa chini, naomba unipandishe, unisaidie. Mbona mimi ni mkavu sana? Na Mungu ataonekana kwetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Naomba usimame hapo ulipo.